Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wakurugenzi mbalimbali, waheshimiwa viongozi wa mikoa mitatu wa wilaya sita za Zanzibar. Waheshimiwa, kwanza salamu aleikum. Waheshimiwa, hii tunasema ni mara yetu ya kwanza kufika kwa mwenyekiti wetu mpenzi, mwenyekiti wetu mpendwa, Mheshimiwa Ibrahim Haruna Lipumba. Lipumba! Waheshimiwa, mgeni wetu huyu ametufika hapa, si mgeni kwenu, bali ni mwenyekiti wa chama hichi aliye halali, mbali ya kwamba na ruma zinazoendelewa kutolewa, lakini Profesa Ibrahim Lipumba ndio mwenyekiti wa CUF Taifa. Hakuna CUF mbili, CUF ni moja tu.
Kwa hakika
CUF ni moja. Mheshimiwa Lipumba, kwa upande wako, hawa ni viongozi wa Zanzibar, wamekupokea kwa mapenzi, nao wamejenga matumaini kwako. Wanawake hawa na viongozi hawa waliokuwepo hapa, Mheshimiwa, wanatarajia leo uwaeleze kwa ufasaha nini kilichopo, nini kilichojiri, ili roho zao zitulie. Na baada ya hapo, wanawake hawa wamejenga matumaini makubwa kwamba wewe ndio mkombozi wao na wewe ndio utakaowaletea taifa zuri la Zanzibar. Baada ya kusema hayo, kwa itikadi ya Kizanzibari, unapovishwa koja mheshimiwa, jua umeheshimiwa na wewe wapaswa utuheshimu. Haki! Haki sawa kwa nani? Asiyependa.
Hakuna kichwa, hakuna mwili, kile pale kwa kichwa.
Haki sawa kwa nani? Na wale wasiopenda haki. Mmemwona Lipumba? Haja hajaja. Asalamu alaikum. Bismillahi, naanza kwa jina lake muweza, ndiye aliyewapata popote utangulia. Peke Mola.
Kwa furaha na bashasha ili kuikamilisha tulilolikusudia. Karibu Zanzibari, kwa hamu tulisubiri kuja kwako jemedari, sote tumefurahia. Ukweli uliofichwa kwenye ndoo na pakacha unaopaswa vichwa vya Wazanzibaria, leo uweke bayana watu wote kuona na waache kunong'ona hapo watapoujua. Hivi kuna jambo gani hata hauelewani? Tuambieni jamani, ukweli twataka jua. Wanakuita msaliti, eti wewe mungiki, mengi sana madhihaki wewe wanakufanyia.
Ati mimi mfungia
Wejiuzulu wasema kipindi kigumu sana, kisha ukarudi tena kuja kuwaharibia. Tupe ukweli Habibu, wewe na wako katibu, ni kipi kilichosibu hadi hayakutokea? Nani evunja katiba kati yako na Sahiba? Tuambie baba, roho zipate tulia. Maana watukana sana maneno yako na maana, kwamba we kiusa chama kwa CCM matusi mitandaoni, hata haya hawaoni, wamsahau Manani kwa wanayojisemea. Waoneni hawa watu walioukosa utu, waturudi kwenu katu, hilo tunawaambia. Kama waungwana wangefanya yenye maana, sio kuhasimishana jamii kuipotoa. Waficha maovu yao wakifaidika wao, wasahau wenzao shida walizopitia. Wamepata tabu sana hadi wefika uwana, ukigombania chama mwisho wewe teketea. Sisi hatuwatukani, tunapa kwa Manani, tunajua kitu gani tunachowatafutia. Twakilinda chama chetu pia na taifa letu, lisijeanguka katu, wapi tutakimbilia? Atawajibu Rabana kwa hayo mnayosema, wenzenu ni waungwana, matusi hatwezoea. Wapelelezi mweweka ili mupate hakika, Prof leo kafika, bure mmejisumbua.
Leta vitu mwanangu.
Yafaa tukakumbuka vipi nyuma tulitoka na hapa tulipofika, Wazanzibari twalia. Mlikabidhi wa chama kingali bado salama, na wazee walowema unyonge mnatutia. Mlotwa kukumbuka kwa njema zako baraka, atakulipa Rabuka, dua tunakuombea. Ungelikuwepo leo yasingetokea hayo, ugomvi kila macheo, sasa tushajichokea. Kwa nyingi mno juhudi uliunda itikadi, utajirisho ndo jadi, sote mnaitambua. Basi kwa kujua hili weondosha uhalali, weleta uliberari, sote twataka ujua. Sasa Lipumba simama, ueleze kwa kina uliberari maana tupate kuelewa. Wewe ndio kiongozi Vyako vitendo, ujue wako mwendo, wanokaa kando kando, maovu kukuzulia. Busara ndo vazi lako, hekima ndo taji lako, utu ndio sifa yako, sote tunakuelewa. Wewe umeelimika, jambo hili uhakika, huna tabu na mashamba, Lipumba tunakujua. Na wengine viongozi walofanya kubwa kazi, ukweli kuweka wazi, taifa kuliokoa. Tineini jemedari kwa kazi yeye hodari, kaonesha umahiri ili kulisimamia. Na mwingine Musa Haji naye amejitahidi, akaonesha juhudi hadi hapa kufikia. Leo hii twahakiki Afrika Mashariki, mnyaa hakamatiki bungeni akiingia. Pia na Nasoro Sefu huyu naye twamsifu, hafanyi udanganyifu bungeni akiingia. Twakuomba barani ujapa hadharani, Ali Makame makini, nyote twawahitajia. Hamisi Faki sogea na kona ukifatia, jambo hili simamia lipate kuendelea. Binadhira unang'ara, wewe si wa masihara, umewachimba mkwala wote wanakutambua. Hujali maneno yao pia na matusi yao, walijua lengo lao wewe kuwaharibia. Mheshimiwa Dhifa, wewe ni wa manufaa, nyota yako inang'aa, nyote mnamtambua. Anavumilia mengi ya matusi na vitimbi, anaona mapimbi kimya waangalia. Mbona walikuwa kwao hawajali utu wao, ejaza matumbo yao kashifa kuwaletea. Tunawaambia bayana, haturudi kwenu tena, tumechoka kudanganywa, wazi tunawaambia. Mwisho naomba dua na hapa namalizia, ya Ilahi ajalia, Rabbi tutakabalia. Tunakuomba Manani uidumishe amani iliyopo visiwani, zidi kuendelea. Tunakuomba Muumba utulindie Lipumba, hawanosema pumba wazidi kunyong'onyea. Kila ajaye na shari waijua yake siri, ivunje yake dhamiri asiweze kusimama. Nadhani mwaulizana utenzi nani kasoma, nitajitaja kwa jina mupate kunitambua. Laila ndo msomaji nami ndiye mtungaji, la baba ukihitaji Abdi jina natoa. Nawaga goodbye kwa dada na maboi, najua mmeenjoy utenzi huu murua. Nawaga goodbye kwa madada na maboi, najua mmeenjoy utenzi huu murua.
Kuelekea Desemba 22, 2018 ambapo Icon TV inakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwake. Leo tumepata fursa ya kuzungumza na mdau kabisa wa Icon TV na ana haya ya kuzungumza.
Mimi kwanza niseme, yani ni kwanza niwapongeze Icon TV kuanzia uongozi wake mpaka hapa ilipofikia sasa, kwa sababu Icon TV ilikotoka niseme ni changamoto nyingi ambazo wamekutana nazo, lakini pamoja na changamoto zote ambazo walikutana nazo waliweza kuendelea na mpaka hapa walipofikia sasa hivi. Lakini pia bado tunaendelea kuomba na Kuwasihi wadau ambao wanaifahamu Icon TV na wanasikiliza vitu vyake vingi, wanasikiliza mambo mengi ambayo yanatokana na Icon TV, waendelee kuisupport Icon TV ili iweze kufikia pale ambapo tunategemea tufike. Ninamfahamu kama kijana ambaye anajituma, kijana ambaye ametoka mbali, kijana ambaye hakati tamaa. Dan Kaboma nimemfahamu mimi tangia mwaka 2001 akiwa kijana mdogo anasoma darasa la 5. Ni kijana ambaye hakati tamaa. Angekuwa anakata tamaa asingekuwepo mpaka sasa hivi akaweza kutengeneza Icon TV na mnaiona kama mnavyoiona. Kwa kweli ni mtu ambaye siwezi kuzungumza mengi kwa ajili yake, yanafahamika na watu wanamuona na wanamjua jinsi ambavyo anapigana mpaka hapo alipofikia. Kweli niseme mchango wangu kwa Icon TV ni mkubwa, hata kama unaweza ukawa ni mchango wa mawazo, mchango wa nini, lakini pamoja na hayo, unajua mtu unavyomsupport hata kwa maneno tu ukamliwaza, yani unamfanya yule mtu akazidi kuwa na kumbe kweli hiki kitu kinaweza kikafanyika. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa nina mchango wangu Icon TV na bado nitaendelea kuwasupport na kuchangia Icon TV ili ifike pale ambapo tumekusudia kufika. Yaani mimi niseme kabisa fursa ambayo imetolewa kwa ajili ya vijana ni fursa kubwa. Vijana wengi hawana kazi, vijana wanazunguka hawana yani hawajui watokee wapi. Lakini kwa support ambayo Icon TV inawapatia vijana, mimi nimeona ni changamoto kubwa ambayo itawafanya wawe na mwamko wa kuweza kutamani kufika pale ambapo Icon TV ilivyofika, watamani kuja kuwa na wao watu wakubwa. Kwa hiyo mimi ninafurahi sana na ninampongeza Dani kwa kuamua kuwainua vijana, kuwasupport na kuwasaidia. Ninachoomba wadau tujitokeze hiyo Disemba 22 kwenye sherehe ambazo zitafanyika za kutimiza miaka miwili ili tuendelee kuisapoti, kwa sababu tutakapojitokeza kwenye ile sherehe kubwa tutaisapoti, nafikiri itafika mbali zaidi ya hapa ilipo. Asanteni jamani, na karibuni siku hiyo, msiache kuwepo.
Na Dani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.